Pesa za manabii hawa wa kuzimu zimewaangamiza waimbaji wengi wa nyimbo za Injili au watumishi wengi sana. Kuna namna ambayo nataka nimchambue huyu Christina Shusho na Martha Mwaipaja. Martha Mwaipaja alienda kwa kiboko cha wachawi akapewa fedha, kutoka pale anguko lake limeonekana. Sasa nataka nichambue kwa umakini na kwa utulivu video hii ambayo Christina Shusho wakati anapewa fedha na GeorDavie. GeorDavie alikuwa anataka lazima umsujudie kwanza. Ukienda kwa GeorDavie ili akupe mali lazima umsujudie. Sasa sikiliza maneno haya kwa utulivu au kwa umakini kidogo.
Nasikia fahari nazungumza maneno haya kwa Baba, na nasikia nina nguvu unapokuwa unasema kwa Baba. Sifanye kitu kingine, kazi ile ile uliotutia moyo kuendelea ndio hiyo tunaofanya. Baba, natamani unipe nguvu.
Nikupe nguvu. Nipe macho nione. Hebu imba hata akapela kidogo nikumbushe enzi zako. Mimi ule wimbo mpaka leo naupenda bwana, haujachuja kwangu.
Nipe macho nione, macho nipe macho nione, sawa sawa.
Hatari. Kwa kipande hicho tu ulichoimba, na hiyo ni tarehe ngapi?
Tarehe 9 mwezi wa 4.
Mwezi wa 4.
Ndio.
Kwa kipande hicho tu ulichoniimbia vizuri nitakusupport milioni 10.
Ndio.
Kwa kipande hicho tu ulichoniimbia vizuri nitakusupport milioni 10.
Aliposema anaomba sapoti, ampe sapoti yake, GeorDavie akachukua nafasi hiyo hiyo kwamba huyu binti lazima nisujudie. Akakumbuka amewahi kumwimbia Mungu wimbo gani? Alimwimbia Mungu wimbo Nipe Macho Nione. Pale pale akachukua hiyo nafasi ya Mungu, akamwambia hebu niimbie kwa kipande kidogo. Christina Shusho akamwimbia nipe macho nione, nione, nione sawa sawa. GeorDavie anasema nini?
Ndio.
Kwa kipande hicho tu ulichoniimbia vizuri nitakusupport milioni 10.
Anasema, Kwa kipande hiko tu ulichoniimbia. Ina maana kwamba sasa Shusho anapewa macho na GeorDavie, au sio Mungu tena. Ina maana huyu jamaa anajiita nabii mkuu, anachukua hata nafasi ya Mungu. Ni nani aliye nabii mkuu kuliko Yesu? Ni nani aliye nabii mkuu kuliko Yesu? Sasa nataka nikusomea andiko hapa katika Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 6, anasema, lakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana tukuja na kitu duniani, tena tuwezi kutoka na kitu. Ila tukiona chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Lakini hao watakaokuwa na mali huanguka katika majaribu na mtego na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru, zinazowaingiza watu katika upotevu na uharibifu. Maana shina moja la mabaya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Sasa Shusho kafarakana na imani na kujichoma kwenye maumivu mengi. Maskendo kuachana na mume wake, maskendo machafu machafu, kuungana na kina Diamond, mara kina Eric Omondi, wahuni kabisa. Shida iko wapi? Shida iko alipoamua kumsujudia mnyama, alipoamua kumsujudia GeorDavie kwa kawimbo hako kadogo. Haya mambo yanahitaji ujasusi sana. Majasusi wa mbinguni wanaweza kuelewa kwa wepesi sana. Kitendo cha kusema kwa kipande hako likoniimbia na kupa milioni 10, na kupa milioni 10 kwa hako tu likoniimbia, ina maana umemsujudia yule. Ina maana Shusho kamsujudia GeorDavie, kapewa milioni 10. Unapoteza thamani yako kwa fedha chache. Unamkufuru Mungu kwa fedha. Unaamua kumsujudia shetani kwa sababu ya shilingi milioni 10. Upotevu na uangamivu umemkuta Shusho kwa sababu aliamua kumsujudia huyo. Kauli hizi hazitumii kwa watu wachache tu hao. Nimeangalia video wakati huyu kijana mkali wenu anapewa gari, anaambiwa nainua thamani yako kwa BMW. Wewe thamani yako ni zaidi ya mali. Mnapofushwa macho, mnapotezwa sana. Ndio maana unatoka kwenye reli, kwa sababu hata kale kamsaada kadogo ka Mungu, kaneema kake kadogo kanaondoka, kwa sababu unakuwa umeamua kumsujudia mnyama. Pesa za manabii wahuni zilivyoangamiza waimbaji wengi na watumishi wengi wa Mungu. Kwa sababu hiyo, pesa za manabii wa kuzimu, Huyu Martha Mwaipaja alienda kwa kiboko ya wachawi, kapewa fedha. Toka hapo potevu umemwingia. Fungukeni macho, sio kila mtu anayekupa fedha ni mtumishi wa Mungu. Biblia inatuonya wazi kabisa kwamba tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo, kwamba tulikuja duniani hatuna kitu, naam, tutaondoka duniani tukiwa hakuna kitu. Kwa nini uzihangaikie mali na pesa kiasi cha kuweza kumsujudia mnyama? Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka gerezani, anasema, yanyoshe mapito ya Bwana kwa kuangalia sana njia zako. Mali au fedha isikufanye ukamsujudia mnyama na ukamkufuru Mungu. Yesu yu karibu sana na kuja, naye atamlipa kila mtu sawasawa na kazi yake. Hii ndio maana ya neno Maranatha.